Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Unafahamu leo nchini Rwanda unafanyika uchaguzi wa urais. Wagombea ni watatu akiwemo rais wa sasa Paul Kagame. Sasa mtandao wa DW Kiswahili umeweka makala fupi inayowahusu wagombea hawa wawili. Wagombea hawa wawili walioidhinishwa kushindana na rais wa Rwanda Paul Kagame katika kinyang'anyiro cha urais wakati wa uchaguzi wa leo ndio wagombea pekee walioshindana naye katika uchaguzi uliopita mwaka 2017. Mgombea wa kwanza ni Frank Habineza anayewakilisha chama cha Democratic Green Party kwa kifupi DGPR, na huyu alipata asilimia 0.8 pekee ya kura mwaka 2017 na kuwa mmoja wa wanasiasa wawili wa chama hicho bungeni. Mwanasiasa huyo mwenye umri wa miaka 47 ni mwanachama wa zamani wa chama tawala cha Kagame cha RPF, lakini alikihama mwaka 2009. Alikimbilia Sweden mwaka 2010 baada ya kifo cha makamu wa rais wa chama chake ambacho hakikutatuliwa, lakini mwaka 2012 aliahidi kurejea Rwanda ili kuimarisha demokrasia nchini humo. Wakati wa kampeni zake, Habineza amesisitiza kuongezwa kwa mishahara ya madaktari na walimu, kukomeshwa kwa kodi za makazi na kupendekeza kilimo cha kisasa kwa kuzingatia kulinda mazingira. Aidha, mgombea huyo amekuwa akishinikiza uhuru zaidi wa kujieleza huku akichukua tahadhari ya kutomkosoa moja kwa moja Kagame ambaye amekuwa mtawala mkuu wa Rwanda tangu kumalizika kwa mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 ambayo iligharimu maisha ya watu 800,000, wengi wao wakiwa Watutsi. Habineza amepuuzilia mbali shutuma ya kwamba kugombea kwake ni njia ya kuwaridhisha wafadhili wa nchi za Magharibi. Mwingine ambaye ni mgombea wa pili ni Mpayimana, mgombea binafsi anayetumai kutoa upinzani dhidi ya Paul Kagame. Mgombea huyu wa pili katika kinyang'anyiro cha urais nchini Rwanda ni Philippe Mpayimana ambaye kwa sasa anahudumu kama mtaalamu mkuu katika Wizara ya Umoja wa Kitaifa na Ushirikiano wa Kiraia. Katika uchaguzi uliopita alipata asilimia 0.75 tu ya kura katika jaribio lake la mwaka 2017 la kugombea urais. Mwanahabari huyo wa zamani aliondoka Rwanda na kuelekea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwaka 1994 katika wakati ambao mamia ya maelfu ya Wahutu walikimbia harakati za wanamgambo wa Kagame, wengi wao wakiwa ni Watusi katika siku za mwisho za mauaji ya kimbari. Mpayimana mwenye umri wa miaka 54 aliishi Ufaransa mwaka 2003 baada ya kukaa Congo Brazzaville na Cameroon, na tangu 2012 amekuwa akiishi katika mataifa hayo kwa muda pamoja na Rwanda. Akiongea na shirika la habari la AFP, Mpayimana amesema anajiona kama mpinzani wa amani ambaye anagombea urais bila kuonesha uadui wowote ule na Kagame ama kiongozi mwingine yoyote anayegombea naye. Miongoni mwa ajenda zake katika kinyang'anyiro cha urais wa Rwanda, anataka kurekebisha kanuni za kazi, kukarabati na kuendeleza miundombinu ya usafiri. Hayo ni machache kuwahusu wagombea urais wa taifa hilo la Rwanda, uchaguzi ambao unafanyika hii leo ambapo Kagame anachuana na wagombea hawa wawili katika kinyang'anyiro hicho. Mimi ni Bakari Chijumba.